Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Kiwalani miti mirefu hapa, ambapo operation ya kongamano kubwa kabisa hili la huruma Mwenyezi Mungu ambalo linafanyika katika maeneo haya, na leo ni siku ile ya tahtim, siku ya mwisho kabisa ya kuhitimisha, na hiki ambacho kinafanyika hapa ni Ahlul Badri ambayo inafanyika hapa, na kwa sasa ni uchomaji ule wa nafaka, uchomaji wa nafaka ambao unaendelea hapa, ambao kuna mchanganyiko wa nafaka kadha wa kadha zikiwa zinafanyika maeneo haya kama hivyo ambavyo unaona, lakini kila mmoja kwa namna yake akiwa anafanya kile ambacho kinastahili kukifanya hapa, na walau kwa uchache tuweza kujua na kusikiliza kile ambacho wao wana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Umekuja kwenye dua hii ya Alal Badri, dua ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa yote mwenye ubaya, labda umelionaje zoezi hili katika utaratibu wake?
Nzuri nzuri sana, na itatupa faraja, maana tunateseka sana. Tunadhulumiwa mali, tunavyodhulumiwa kila aina ya vitu. Kwa maana ndio maana tumepambana kwenye kongamano hili tupate fursa, roho zetu labda zitatulia.
Katika kutia nia, labda umemtaja mtu jina,
Sijamtaja mtu jina.
ila aliyekukusudia wewe,
Mungu namshtakia Mungu amuone.
tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Mimi nakaa Mikoroshini.
Jina lako?
Jina yangu Zaina Selemani.
Nikushukuru. Nikushukuru sana.
Asante.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kama hivyo ambavyo unaona shimo hili ama kaburi hili ambalo nafaka zinaendelea kuteketea hapa. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabib Mungia nikiwa naendelea kukupa haya. Lakini wapo watu ambao kwa namna moja ama nyingine Mungu amefanya dua ikiwa hii inaendelea, lakini nitaendelea kukupa update zote zile ambazo wao wanaendelea kuzifanya katika maeneo haya. Mtazamaji wa Firdaus TV, tuko hapa na mwenyekiti wa kongamano hili, mwenyekiti wa shughuli yote. Mwenyekiti, toka kuanza kwa shughuli leo takriban siku ya 10 hivi, labda umelionaje kongamano hili na makongamano mengine
Kongamano limekuwa vizuri na tumetumia muda wa siku 10, na ndani ya siku 10 tumeona watu wameweza kufungukiwa, watu wameweza kufanikiwa, watu wameweza kupata mahitaji vizuri. Na ukizungumzia utofauti, kwa hakika tumefanya makongamano mengi mengi sehemu tofauti, lakini hili limekuwa na utofauti mkubwa mkubwa mno. Moja ya tofauti ni pale wanga walipokuwa wakikamatwa hapa na wao wenyewe wanakwenda kuonesha vitu mahala walipoviweka na wanakuja kuvileta hapa mbele ya shehe na wanampa maelekezo.
na matumizi wanavyotumia?
Naam, na jinsi wanavyofanya, wanatuletea vifaa, wanatuonesha kifaa hiki kazi yake hiki, kifaa hiki kinafanya hivi, mambo ambayo hatukuweza kuyaona kwenye makongamano mengine.
Unachokizungumza mwenyekiti ni jana tu ile tukio limetokea, lakini wewe ukiwa kama mwenyekiti ndio kiongozi wetu hapa, uliogopa hata kusogelea zile tunguri, kwa nini?
Naam. Ndio. Naam. Kiukweli mimi kama mimi niliogopa kwa sababu mimi bado mwili wangu ni mwili wa kawaida, kichwa changu cha kawaida, macho yangu ni macho ambayo ni ya nyama, yanaona vitu vya kawaida. Mambo mazito kama yale yanamfaa yeye mwenyewe Firdaus Al-Kadiri, ambaye yeye ndo Mungu amemjalia, ana karama, ana upeo wa kuweza kupambana na majini, wachawi na wanga. Mimi bado sijafikia hiyo level na ndio maana niliogopa.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri huwa anabadilika. Tunaona hili la safari hii amelifanya mchana, tofauti na tulivyozoea huwa inaanza asubuhi.
Nina imani kwa sababu ni mtu ambaye ana matukio, kwa pengine alishaona hapa kwamba wanga wa hapa target yao ni muda gani. Kwa hivyo alikwenda na wakati kulingana na wanga namna walivyo, na ndio maana hata muda, ndio maana nikakwambia kongamano hili limekuwa tofauti sana na makongamano tuliyofanya maeneo mengine, na ndio maana hata kwenye ratiba ya usomaji wa dua hii unaona kwamba pia pamekuwa na utofauti. Mara nyingi tunafanya asubuhi sehemu zote, lakini hapa tumekwenda kufanya jioni. Hii ni kuonesha moja ya tofauti iliyopo baina ya kongamano hili na makongamano mengine.
Mwenyekiti, tunaelekea Chatembo, unamwambiaje?
Mimi niwaambie, wanasema sisi ndo wale tuliomtukana mamba kabla tujavuka mto, na mto tukavuka na majumbani mwetu tukafika. Kwa hiyo tunawaambia kilichowakuta wanga wa Kiwalani na sehemu nyinginezo ndicho kitakacho kwenda kuwakuta wanga wa Chatembo na vitongoji vyake. Wajipange, wajiandae, na ikibidi Wakabidhi uchawi wao mapema kabla Sheikh Sharifu hajafika.
Wasiumbuliwe.
Wasumbuliwe, maana huyu mtoto Mungu amemjalia. Kwa hiyo anaweza kukumbua wakati wowote. Kama unamiliki uchawi, hii ni tahadhari, siwatishi, siwatii hofu, lakini nawatahadharisha wakabidhi. Hata kama watashindwa kukabidhi, waende wakautupe hata barabarani. Sheikh atauona, atauchukua ili wasaidike.
Nikushukuru.
Asante sana.
Ni mwenyekiti wa jukwaa Mr. Mkumba akiwa amehitimisha hivyo. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini wakati nafanya interview na Sheikh Mkumba hapa, kuna ufito ulikuwa unapigwa na daktari mwenyewe Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Ile ni alama sasa kwamba waliopo ndani wapo ndani na walio nje wako nje. Ni kitu ambacho alikuwa anakifanya, na kameramani wangu director Vasha umeona kile ambacho alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua. Lakini pia nikizungusha kamera tumwangalie Sheikh Sharif akiwa ameishika tasbihi moja kubwa sana. Hii ni tasbihi kubwa sana ambayo Sheikh Sharif mwenyewe ameishika na inakwenda kwa visomo maalum. Tasbihi na rangi takriban 4 hivi. Kuna kijani, kuna nyekundu, kuna nyeupe naona pale ambapo mwenyewe anaonyesha kadri anapita kwenye njia ile ambayo yeye mwenyewe ameitengeza. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni dua kubwa wikaya Ahlul Badri ambayo inafanyika maeneo haya ya Kiwalani, miti mirefu hapa, wengine huita miti pesa katika uwanja huu wa mpira. Lakini mwisho wa hili ndipo ambapo tutashuhudia yule mnyama kondoo atakapochinjwa hapa na kutolewa kafara ya dua kubwa kabisa hii ambayo inaendelea. Na huyu ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa anaendelea kupita taratibu huku dua zikiwa zinaendelea kuongozwa na Sheikh Hussein Mkarimu, lakini pia namuona pale Omari Likinge, tumezoea kumuita mzee wa kanuni, yuko pamoja Captain Gamba mlinzi wake akiwa yuko karibu, lakini hatua kwa hatua zikiwa zinaendelea katika namna ambayo wao wanaifanya. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Dua kubwa kabisa hii ya kuhitimisha kongamano letu la siku ya huruma. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subian, lakini kama hivi ambavyo unaona huu ni ukataji wa ndimu ambayo unafanyika. Bi mkubwa, salamu alaikum.
Eh?
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Masichana kidogo mazito.
Naona hapa unakata ndimu hii sasa. Nafsi yako ikoje mwenyewe sasa hivi?
Uko safi? Uko safi?
Neno lako unamwambia Sheikh Sharifu? Ni hivi ambavyo unaona wakazi kila mmoja kwa namna yake ama nyingine, na watu wakiwa wako hivi, kila mmoja ameshikilia kile ambacho anatakiwa akifanye kwa wakati wake huu. Lakini nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Al Habibi Mungia kutokea viwanja hivi vya Kiwalani Mtipesa ama kwa Biti Msa hapa niseme hivyo. Takriban siku ya 10 leo, kongamano kubwa kabisa la huruma ya Mwenyezi Mungu. Angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipa nguvu na fatu jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Al Habibi Mungia, baby face, sura ya kitoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.